Ni profesa mshiriki na ni makamu wa chuo upande wa taaluma, utafiti na ushauri elekezi wa Chuo cha Mipango. Chuo cha Mipango ni chuo cha serikali, kiko chini ya Wizara ya Fedha, kimeanzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 1980 na kimepewa majukumu makubwa matatu. Jukumu la kwanza ni kufundisha kwa maana ya kuwa na kozi za muda mrefu, lakini pia kuwa na kozi za muda mfupi. Lakini jukumu la pili ni kufanya tafiti mbalimbali, lakini jukumu la tatu ni kutoa ushauri elekezi. Chuo cha Mipango, sheria ile imekipa jukumu la kufanya hayo masuala matatu: kufundisha, kufanya utafiti na kutoa ushauri elekezi kwenye masuala ya mipango na maendeleo nchi nzima, lakini kwa msisitizo mkubwa kwenye maeneo ya vijijini. Chuo cha Mipango mwaka huu kimetimiza miaka 45, ambapo kwenye miaka hiyo 45 kimefanya kazi nzuri nyingi ambazo ndizo tunazojivunia. Kwa hapa leo nitazitaja chache. Kazi ya kwanza ambayo Chuo cha Mipango imekuwa ikiifanya vizuri ni kazi ya masuala ya kufundisha, ambako hivi leo tunavyoongea chuo kinajivunia kuwa kimeweza kupata jumla ya wahitimu 60,957. Hao wahitimu 60,957 wametawanyika kote nchini, lakini wengine pia wameajiriwa kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa ndani na nje ya nchi. Kwa takwimu tulizo nazo ni kwamba wanafunzi wetu, yani wahitimu wetu, wameajiriwa kwenye serikali kuu, lakini vile vile wameajiriwa kwenye serikali za mitaa, lakini vile vile wameajiriwa kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali, wameajiriwa vile vile kwenye mashirika ya kutengeneza faida kama mabenki, lakini vile vile wameajiriwa kwenye mashirika ya kimataifa. Leo ninaweza nikatoa mifano michache ya wanafunzi ambao tunaweza kujivunia. Kwa mfano hapa Dar es Salaam tunahudhuria maonyesho ya kimataifa ya biashara. Rasi wa Dar es Salaam Dr. Toba Nguvila, yeye ni mhitimu wa Chuo cha Mipango. Lakini vile vile mtendaji mkuu wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, yeye ni mhitimu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Lakini vile vile Chuo cha Mipango kimetoa wataalamu mbalimbali, wengine wanafundisha kwenye vyuo vikuu. Kwa mfano kwenye chuo cha Tengeru, makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma ni mhitimu wa Chuo cha Mipango. Kwa hiyo tunao vijana wengi ambao wameajiriwa maeneo mengi. Yupo bwana mmoja, yeye ni mtendaji mwenye ngazi ya juu kwenye shirika la kimataifa la UNIDO. Yeye pia ni wa kutoka Chuo cha Mipango.